Karibu tena kutazama break hii hapa. Mimi ni Simple the Boy, mshikaji wako wa kila siku hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA pamoja na Clouds TV. Najua bado tupo kwenye wakati mgumu na tunaendelea kupambana na janga hili la coronavirus, lakini one day Mungu atasikia kilio chetu na tutakuwa tuko fresh kabisa, tutakutana viwanjani na tutaendelea kuball. Hapa niko zangu Vunja Bei Fashion Store ambao huwa wananifanya niendelee kuwa bora zaidi, na huyu hapa mshikaji wangu FOBY, ambaye FOBY bwana ana shida sana,
Kama ni adhabu tu inatosha, shajifunza. Inua macho juu, yafute same, angoja niondoke tu, akiisha utanijuza, maana kuna kuendea haisi utaniua.
Sasa unaenda wapi lakini, au ndo narudi tena kula malayani? Haya japo ya rohoni, unataka tena kuyapandisha kichwani.
Hey, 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 hey. Nitakaje na mtu haongei wala makosa hayatambui, sura yako hainongopei, acha tu nichape la.
Kulazimishe kubaki, we ni nani? Hebu kwenda huko, tu mwenyewe huna hata kitu ndani, unachotegemea kitanda, kitanda, unategemea kitanda.
ila sio issue sana. Karibu sana.
Na nashukuru sana bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
FOBY ni mwanamuziki mzuri, pia ni bonge moja la player. Yaani ukimpa mpira hivi mzee wangu utajiuliza ni kwa nini FOBY usicheze mpira. Lakini wacha tumuulize, FOBY, unaupenda muziki? Unaamini muziki unakupenda 100%?
Muziki unanipenda na ndio maana naufanya. Yaani alafu mimi muziki sijajipa tu, ni kipaji cha mama wangu kanigawia. Kama ilivyo mpira kipaji cha baba wangu kanigawia. Kwa hiyo vipaji vyote viwili vimetoka kwa wazazi.
Mama alikuwa anaimba kwaya, alikuwa anaimba muziki gani?
Mama ni hajawahi kurekodi wimbo wowote, lakini anaimba sana na anaweza sometimes hata kutunga mashairi. Ni mwanamuziki mzuri. Ngoma zangu mimi nikitoa leo ngoma, kesho yeye anaimba kabisa yote.
Bana, umeniambia muziki bado unakupenda sana. Hebu nipe takwimu zako tatu ambazo zina kufanya wewe uamini kabisa kwamba muziki bado unanihitaji kwa asilimia kubwa sana.
Mwanzoni wakati naanza game nilikuwa siwezi kulipa kodi, nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, lakini sasa hivi naweza kulipa kodi, naweza kushoot video, naweza kusaidia ndugu zangu. Kwa hiyo ni dalili kwamba muziki mimi unanipenda pia. Yeah, hizo ni takwimu tatu ambazo umeniomba yani.
Bwana, mimi niko na FOBY leo hapa, lakini pia ana dude lake lingine ambalo anataka kutuletea, au vipi bwana? Ni la ngapi hili go?
Ni kama la 9.
9.
Yeah.
Unaelekea kwenye albamu sasa hivi.
Kabisa.
FOBY, wewe ni vitu gani vitatu vinavyokutambulisha kwamba hivi ndio vinamfanya FOBY awe FOBY?
Uandishi. Yeah, si unazungumza kwenye music.
Wewe hapo.
Mimi. Umbo langu. Yaani kitu cha kwanza kabisa umbo langu, kwa sababu kila mtu anaongeleaga kuhusu umbo langu kwamba baadaye Mnyamwezi huyu ni FOBY. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine sura yangu tu ya kitofauti ipo.
Hapo umemzungumzia. Wewe unaitwa nani jina lako halisi?
Okay, naitwa Frank.
Jina lako halisi sasa hapo ndo umeliongelea wewe. Yaani hapo wewe umemuongelea Frank, hujamuongelea FOBY. Ili uweze kumtambua FOBY, sikiliza sauti yake.
Baada ya kiba mwana amini mama, mimi ndo star nayefuata, ungoni wanajua.
Kupitia kipaji chako una watangaziaje mashabiki zako kuhusiana na janga hili la corona?
Mara nyingi mimi nimekuwa nikiposti kwa sababu wakati janga linakuja nafikiri mimi ningeweza kuwa mtu wa kwanza kutoa wimbo wa corona, na nilishakuwa nimeongea na wenzangu kina P Mawenge Zaid kwamba jamani tushindue dude la corona, lakini wakati mambo yanaendelea kuzidi watu wakawa wanatoa na nilikosa nafasi kwa sababu nilikuwa naumwa kwa wakati ule. Pia akaingia studio akafanya ile ngoma, kwa hiyo nikaona wenzangu tayari washafanya na wengi wametoa ngoma ya corona, ngoja mimi ni promote kupitia tu Instagram yangu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa malaria tu kawaida.
Sio corona.
Mkubwa.
Sio corona, ni malaria tu kawaida. Yeah. Yeah, kwa hiyo nikawa na post tu kwenye Instagram na washauri watu na nini. Katika kila post yangu lazima niweke ile hashtag labda stay home au kutoa maelekezo na nini. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa mashabiki zangu na watu mbalimbali. Yeah.
Bwana, kuna mtu mmoja akanidokeza akaniambia, bwana Foby sijajua amewaza nini, lakini amesema uliambiwa umchague Hamisa Mobetto na mamako, ukasema utamchagua Hamisa Mobetto.
Kwa mfano kwa hali ya kawaida kabisa brother, mi niko na akili timamu. Kwa mfano ndo labda nakuuliza wewe brother, Sanchoka na mama yako utamchagua nani?
Hilo swali kwangu sasa, ambao mimi nina mawazo yangu na tabia yangu. Mama
Umeona? Yaani kikawaida kabisa hata chizi ukimuuliza hivyo yani atamtaja mama yake.
ililetwa hivyo kwenye mitazamo ya watu na hao watu. Wewe unawaambia nini? Usitake kuielezea. Wewe unawaambia nini kwa kile ulichokifanya?
Okay. Kitu nachowaambia, nampenda sana mama yangu. Yaani nampenda na muda wote naongea naye, na yeye ndo tumaini langu kubwa mimi kwenye maisha yangu. Nampenda sana sana mama yangu. Na ukitaka kuamini, mimi nimekuwa hata ukipitia kwenye posti zangu, mama yangu namposti sana kuliko mtu yeyote, kuliko hata ndugu zangu wowote kwenye mastatasi yangu.
Na kama itatokea kufa kwa ajili yake, hata mama shamwambia asikutenge. Na kama itatokea kufa kwa ajili yako, hata ndugu shawambia wasikutenge. Kichwa changu tupu kama kopo, hisia.
Na siku nimeachia wimbo wa Punguza ili kuthamini kuhusu mama. Wimbo wa Punguza husiani na mama,
Mama punguza kidogo, punguza michambo, punguza minong'ono, punguza misemo. Oh mama punguza kidogo, punguza misuto, punguza na
lakini mimi nimeuachia, nilianza na caption ya kuwapongeza wamama, si ndio? Ile inadhihirisha kabisa kuwa mimi na upendo gani na wamama. Kwa hiyo wabongo pia waache kuedit vitu. Yeah.
Wewe katika mastaa ambao wako Tanzania, hawa wachache ambao wapo, ni mtu gani unawish awe rafiki yako wa karibu?
Mtu ambaye nawishi kuwa naye rafiki yangu wa karibu, tayari nishakuwa rafiki yake, mtu ambaye nilikuwa nawishi.
Nani?
Mavoko.
Msichana?
Msichana, wasichana mi bana sinaniigi sana yani. Sijawahi kuishi kuwa na rafiki wa kike.
Star.
Yeah.
Hujawahi kuvutiwa na msichana wote star kike?
Nishawahi kuvutiwa, of course kuvutiwa mi kama lijali lazima nivutiwe, lakini nishawahi kuvutiwa.
Na nani katika hao mastar?
Wengi walikuwa wananivutia.
Kwa nini tunapenda kuficha vitu?
Brother, sio kupenda kuficha vitu, yani unajua
Kati ya hao wengi nitajua wawili.
wawili. Wema, kuna dada mmoja bana anaitwa sijui Irene Paul. Yani hao watu yani natamanigi sana kuwa wawe marafiki zangu na nini, kwa sababu napenda tu mikato yao.
Foby, turudi kwenye kitu ambacho kimetukutanisha tena leo hapa mara nyingine tena kupitia mziki wetu huu ambao tunafanya. Watanzania wanakutazama sasa hivi. Hebu waambie ambacho kimetukutanisha hapa.
Kilichotukutanisha hapa bana ni Punguza, dude jipya. Liko YouTube sasa hivi linafanya poa. Nimetumia creativity kubwa sana kwenye huu wimbo. Sikuwahi kuonesha au sikuwahi kushoot video ya aina hii. Umeelewa? Kwa hiyo nimeonesha mle vitu ambavyo nimevitaja kama tango, nimeonesha nazi, alafu nimepiga ball control kwa sababu mimi mbaya sana wa hayo mambo. Si tu kucheza mpira uwanjani, lakini pia ball control naweza sana. Kwa hiyo nimeonesha huo ujuzi, so ni creative video ambayo kila mtu anatakiwa kuiona. Iko YouTube, unaweza kuifuata, andika Foby Punguza, that's it.
Huyu hapa ni Foby na goma lake hili hapa ambalo liko YouTube sasa hivi linaendelea kufanya vizuri. Hata wewe ambao unatutazama sasa hivi baada ya kumaliza kama hivi kupiga zetu story, ingia YouTube pale ya Foby, tazama mzigo mpya huu hapo kwa ajili tu Ya kukufanya uenjoy. Lakini pia washikaji zetu Vunja Bei wapo kwa ajili ya kutufurahisha, kutufanya tuwe na amani katika kile ambacho tunakifanya. Mavazi ni bei rahisi kabisa, dondoka Sinza madukani pale na Kinondoni studio wapo wazi, au vipi bwana? Na sasa hivi kuna namba za simu zipo na wanadeliver mzigo kokote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hawa hapo ni Vunja Bei Fashion Store, wakali wa hizi kazi kwenye upande wa mavazi. Ila Azizi International Barber Shop pia yupo kwa ajili ya kukufanya ung'ae. Lakini so issue. Next time.
Broadcast kwa hasira, mama punguza kidogo, punguza michambo, punguza minong'ono, punguza misemo, oh mama punguza kidogo,